Habari za wakati huu na karibu katika habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri. Rais wa Marekani Donald Trump amezipeleka leo kampeni zake za kutaka kuchaguliwa tena zenye kauli mbiu ya utiifu wa sheria katika eneo lenye mivutano la Kenosha, ambako kumetokea tukio la hivi karibuni kabisa la polisi kumfyatulia risasi Mmarekani mweusi akipuuza onyo kuwa hawakaribishwi mjini humo. Wakati akizuru jimbo muhimu la uchaguzi la Wisconsin, Trump amesema hana mipango ya kukutana na kuzungumza na familia ya Jacob Blake aliyepigwa risasi mgongoni mara kadhaa huku watoto wa kike watatu wakitazama wakiwa kwenye gari. Badala yake Trump atashauriana na polisi na kujionea uharibifu uliotokana na machafuko yaliyozuka mjini humo baada ya Blake kupigwa risasi na polisi mzungu mnamo Agosti 23. Tukio hilo lilimfanya Blake kupooza kuanzia kiunoni hadi miguuni. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ameendeleza kampeni yake ya kushinikiza mageuzi ya kisiasa nchini Lebanon wakati taifa hilo likitimiza miaka 100 ya uhuru wake, huku likiwa katikati ya mizozo. Macron tayari alikuwa amejiwekea lengo analotamani kulitimiza katika ziara yake ya pili nchini Lebanon baada ya mlipuko mbaya wa Agosti 4 mjini Beirut, ambalo ni kushinikiza mabadiliko bila ya kuonekana kujiingiza katika masuala ya ndani ya Lebanon. Macron alipowasili jana alisema mtazamo wake juu ya mfuko wa kisiasa nchini Lebanon haujabadilika na unabakia kuwa kuhimiza bila kuingilia. Hii leo ameanza ziara yake kwa mazungumzo magumu na viongozi wa kisiasa wanaokabiliwa na shinikizo la kulaumiwa kuhusika na mlipuko wa mwezi uliopita uliosababisha vifo vya watu 180 na kujeruhi watu wapatao 6,500. Mataifa yaliyosaini mkataba wa nyuklia wa Iran yanakutana leo hii mjini Vienna katika wakati ambapo Marekani ikishinikiza taifa hilo la Kiislamu lirejeshewe vikwazo na jumuiya ya kimataifa na kuongezewa vizuizi vya silaha. Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, China na Urusi wanajaribu kuunusuru mkataba huo wa mwaka 2015 na Iran ambayo imekuwa ikiongeza shughuli zake za kinyuklia tangu mwaka jana. Mkutano huo utaongozwa na maafisa wa ngazi za juu wa Umoja wa Ulaya Helga Maria pamoja na manaibu waziri wa mambo ya kigeni ama wakurugenzi wa masuala ya siasa watakaohudhuria kutoka Uingereza, China, Ufaransa, Ujerumani, Iran pamoja na Urusi. Umoja wa Mataifa wiki iliyopita ulizuia jaribio la Marekani la kurejesha vikwazo vya kimataifa dhidi ya Iran, huku Washington ikishindwa kupata uungwaji mkono wa kuongeza vikwazo vya silaha kwa taifa hilo. Uturuki imeongeza muda wa mchakato wenye utata wa utafutaji wa gesi asili hadi katikati ya mwezi Septemba katika eneo la maji la Mediterranean linalodaiwa na Ugiriki kuwa ni lake. Nchi hiyo imepeleka manowari ya utafiti wa kivita ya Oruç Reis katika eneo hilo linalozozaniwa Agosti 10 na kuongeza mara mbili muda wa mkakati huo, hatua inayozidisha wasiwasi baina yake na Ugiriki na pia mataifa mengine ya Ulaya. Kabla ya hatua hii na hivi karibuni, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema kupitia hotuba ya televisheni kwamba manuari hiyo ya Oruç Reis ambayo ilikuwa inaendelea na shughuli zake kwa kudhamiria. Mahusiano baina ya Uturuki na Ugiriki yamezorota kwa haraka kufuatia mivutano kuhusiana na masuala kadhaa, ikiwa ni pamoja na uhamiaji na hatua ya Uturuki ya kubadilisha makanisa ya muda mrefu kuwa misikiti. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amewasamehe zaidi ya wabunge 100 pamoja na washirika wa kiongozi wa upinzani Juan Guaido. Kulingana na serikali, hatua hiyo ya Maduro inalenga kuimarisha mchakato wa maridhiano ya kitaifa. Msaidizi wa Guaido Roberto Marrero pamoja na wabunge Gilbert Raco na Renzo Prieto ni miongoni mwa majina yaliyotajwa na waziri wa mawasiliano Jorge Rodriguez kupitia televisheni. Kulingana na viongozi wa upinzani, wabunge hao watatu waliachwa huru mjini Caracas jana usiku masaa kadhaa baada ya tangazo hilo. Amri hiyo ya rais inaanza kutekelezwa baada ya kuchapishwa na mahakama zitatakiwa kutekeleza mara moja hatua za kuachia huru watu hao. Guaido ambaye si miongoni mwa waliosamehewa amesisitiza kupitia Twitter kwamba serikali ya Maduro inatumia msamaha kama mbinu tu ya kuhalalisha kile uchunguzi wa bunge uliopita ambao Guaido ameutaja kuwa kichekesho. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.